Mimi sioni kama kuna njia nyingine zaidi ya wewe kukaa naye chini na kumweleza ukweli, ili sije kukuletea shida hapo baadaye.
Sasa ukiniambia kuhusu swala la kukaa naye chini, nani ambaye natakiwa nikae naye chini? Ni mwanamke au mwanaume?
Hasa Mbwela, mwanamke wa nini tena kwenye hili? Unapaswa kukaa naye chini ni mwanaume, kwa sababu yeye pekee ndo anajua mnalimalizaje hili.
Haina haja ya kutafakari sana na kuumiza akili, ila jua umeanzisha ligi. Hakikisha unafanya usajili wako vizuri sana kila unapoona kikosi chako kina udhaifu.
Vipi mme wangu? Mbona kama haupo sawa? Una tatizo gani?
Ni kweli mke wangu, siko sawa kabisa.
Shida nini haswa?
Kuna rafiki yangu mmoja yuko Mwanza, amenipigia simu na kunieleza shida zake, na imeniumiza sana.
Matatizo gani hayo?
Anadai alipofika Mwanza alikutana na jamaa mmoja ana pesa zake, ila huyo jamaa ana matatizo ya nguvu za kiume. Akamwomba rafiki yangu awe mume kwa mkewe, lakini kisirisiri sana, na kazi hiyo ameifanya kwa muda mrefu sana.
Amewezaje kuifanya iwe siri na mke wake asijue? Na kwa nini huyo jamaa amekubali kufanya kazi ya haramu kama hiyo? Huoni kama inaweza ikawa shida?
Mke wangu, we acha tu. Unajua hii dunia ina siri sana, na kuna watu wanaishi kwenye dunia yao na wanaamini kabisa kwenye hilo.
Ikiwa wewe kama rafiki yake umemshauri nini?
Hata basi ninacho cha kumshauri, na ndio maana umenikuta hapa nimekaa hapa na mawazo. Labda nikuulize wewe, kama wewe ungeweza kumshauri nini?
Ingekuwa ni mimi, ningemshauri kabisa aachane na huo mpango kabla mke wake hata hajajua, maana hii inaweza kuwa ni hatari kubwa sana kwake.
Na vipi kuhusu mumewe? Atafanya nini kwa mkewe sasa?
Hiyo sio kazi yake, amwachie yeye mwenyewe apambane nayo. Kwa nini aliamua kuoa ikiwa hana uwezo wa kumkizia haja zake mke wake? Mimi sikushauri kujiingiza kwenye mambo ambayo hayakuhusu, sije na wewe ukaingia kwenye matatizo.
Hilo nalo neno mke wangu.
Mume wangu, nakiri mimi ni mkosaji kwako tena sana tu, ila naomba unisamehe. Ninapokukosea, please, naomba usinikose kwa kukaa kimya. Nakupenda mume wangu. Kukukosea haimaanishi kwamba sina upendo na wewe. Lazima mimi nitakuwa ni kichaa jamani.
Ah, karibu ndugu yangu.
Asante, nashukuru. Nasikia ulikuja nyumbani kuniulizia, ila kwa bahati mbaya hukunikuta.
Ya, ni kweli. Basi acha nivae nguo kisha tuongee vizuri. Alafu huyu anaitwa Wanda, ni shemeji yako. Mara nyingi ashindi hapa, huwa anashinda huko sehemu ya kazi yake.
Oh. Sawa, nashukuru kumfahamu.
Basi sawa, acha nivae basi tuongee. Huyu jamaa wangu anaitwa Mbwela. Tulipotezana muda kidogo baada ya mimi kubadilisha kazi.
Sawa, ila anakaa wapi na anafanya kazi gani?
Yeye anaishi Nyeburu, sio mbali sana na hapa. Na kuhusu kazi, kuna bosi wake alimpa dili, ila mpaka sasa hajaniambia dili gani. Japo mwanzo alidai ataniambia, ila mwaka sasa.
Sawa.
Basi sawa, baadaye kidogo.
Nimeshapata maelekezo yote juu ya unachotakiwa kufanyika kati ya wewe na kampuni. Sijui wewe ulikuwa unataka tuanze lini?
Joe Kongo ananitaga King Makago. Ila Bongo, Joe Bongo nimefika ananiita King Mzidole. Joe, unajua kwa upande wangu mimi sidhani kama iko mashida. Joe, maelekezo yote nilishampa bosi wako na kwa sasa iko nasubiri tu maelekezo kwenu. Kama mkiwa tayari, hiyo kazi ianze mara moja.
Basi sawa. Jumatatu wewe njoo ofisini nikupatie mkataba, na kama utakuwa una mwanasheria wako basi muupitie. Lakini ukiona upo sawa, basi ni swala la kusaini mara moja tu.
Alafu baada ya hapo kazi yetu ianze.
Hiyo swali ni muhimu sana. Jo, najua bamutu kama sisi bageni ku cross check up na mwanasheria, hilo swala ni lazima. Jo, sijui ulitaka nikuje muda gani?
Sisi ofisi yetu huwa tunafungua saa 2 kamili. Lakini kama wewe ukija njoo saa 2:30 au saa 3. Nadhani hiyo itakuwa sawa.
Basi hilo swala iko bien. Jo, hakuna mashida. Mimi nitakuja saa 3 tu asubuhi, jo makazi ianze.
Basi haina shida. Karibu. Na nikuahidi kwamba tutakuonyesha ushirikiano wa kutosha tu.
Mr. Mgaya. Jo, unajua Kongo, jo ananitaga papa. Sema papa. Jo papa tajiri. Lakini jo Bongo nimekuja ananiita King. King Mjidole. Sema King.
King.
Iko sempre pie. Jo kabie mate. Seprana papiere. Jete motema nangai. Jo natoka Kongo. Moto ba Kongo. Jo naitwa King Mjidole.
Mambo vipi?
Safi, samahani kwa kuchelewesha kiongozi.
Ah, usijali, bila samahani. Nafikiri kama tulivyoongea kwenye simu, na nilikuwa nahitaji kama inawezekana basi hiyo kazi ifanyike leo leo.
Hilo linawezekana. Vipi, una tabia kushika simu yake?
Hapana.
Sasa kuna njia mbili za kuweza kutrack simu ya mtu wako. Moja ni kujua email ya simu anayotumia, na ya pili ni kwa kutumia namba yake ya simu.
Oh. Basi mimi nafikiri tungetumia hiyo ya kutumia namba ya simu, ikiwa tu zitaweza kunipa taarifa zile ambazo unazozihitaji.
Haina shida, hata hiyo pia inawezekana, ila uzuri wa kutumia email unaweza kumtrack hadi sehemu alipoenda kama ikiwa katoka.
Ni sawa, ila nafikiri kwa sasa tutumie namba ya simu, kisha wakati mwingine tutajaribu hiyo ya email.
Sawa, nipatie namba yake ya simu. Basi sawa, baadaye nitakupa maelekezo nitakapoanza mchakato.
Sawa, ila nilikuwa naomba hii jambo lifanyike leo leo.
Everything will be fine in time. Don't worry my boss.
Hiyo hatari sana ise. Kwa nini hukuniambia mapema?
Yaani ningekushauri usifanye hivyo kabisa yani.
Ah, kaka,
Vipi? Kuna tatizo?
mtu ambaye tunamzungumzia ndo huyo anapiga sasa,
Nani? Kakoso au mkewe?
ni mkewe.
Pokea, weka loudspeaker.
Yes, hello.
Upo wapi?
Vipi, kwani kuna tatizo?
Nadhani ungenijibu kwanza swali langu kabla ya kuuliza swali lako. Ili hali unajua una kiporo cha swali langu.
Sawa, nipo kijiweni.
Nahitaji kuonana na wewe muda huu. I mean sasa hivi.
Unaona eh? Yaani hapa ni anahitaji kupigwa ndonga. Kaka, natumika kama trekta mimi.
Ni vizuri kuificha hiyo aibu kuliko aibu ambayo unaweza kuishi nayo maisha yako yote. Kama hutofanya hivyo, basi ujue utasemwa sana mtaani kwako mpaka kwa wafanyakazi wako.
Ni sawa mjomba, lakini unahisi patakuwa kuna maana gani ya mimi kuoa ikiwa sintoweza kuumudu ndoa yangu? Si itakuwa kila mwaka naoa na kuacha?
Hivi mjomba, ukisikia kwamba mtu anasema kwamba nimekula chumvi nyingi, huwa unaelewa nini? Labda
Kwa tafsiri ya haraka haraka ni mtu aliyoishi miaka mingi, japo sijajua unataka kumaanisha nini.
kwa maana ya haraka haraka mjomba, kama ulivyosema, na ndivyo hivyo hapo kwenye kuishi miaka mingi, ujue pia anajua mambo mengi.
Bado sijakuelewa una maana gani.
Mjomba, wewe tafuta mchumba, ukimpata mambo mengine yote niachie mimi. Nitakufundisha namna ya kuwa mchezaji wa nje, na huku ukishinda kila mechi, tena ukitoka man of the match.
Sio vizuri kukaa karibu na bosi ambaye anakulipa mshahara tena bila kuhitajika. Lakini mimi leo nitafanya hivyo.
Wanda, naona unahitaji kunizoea sana, sio?
Mimi Wanda kukuzoea wewe bosi wangu? Hako. Ila nilikuwa najaribu kuangalia ni namna gani naweza kukusaidia juu ya jambo lako la pili linalokusibu. Nimeshakwambia haina haja ya kunikasirikia. Zaidi ni kuangalia namna gani unaweza kuomba msaada kutoka kwangu.
Ni msaada gani naweza nikauomba kutoka kwako? Na nani ambaye kwambia mimi nahitaji msaada?
Hilo la kujifanya una tatizo ndilo litakutesa maisha yako yote usipokuwa makini. Najua jinsi gani unavyoumizwa na hali ya kutuangalia sisi wanawake warembo, alafu unachokutufanya.
Wanda, naomba uondoke kabla kibala chako hakijota nyasi.
Unahisi ni rahisi hivyo kumfukuza kazi mtu ambaye anajua siri yako afu kubwa kiasi kile? Na sio siri yako tu, na siri ya mkeo, juu ya mtu ambaye umemkuta naongea naye kwenye simu. Utaki kumjua?
Kwamba mtu aliyokuwa anaongea na mke wangu unamfahamu?